Litapita mbele yako na kutoa heshima.
Kama maneno yale au najikodi
Na mratibu wa gwaride hili la watoto ni mkaguzi msaidizi wa polisi Geoffrey Sanga akisaidiwa na Staff Sergeant Jetro Mole, Koplo Consolata Mtatifikolo na Koplo Lea Maalim pamoja na PC Happy Mwiko.
tunapita mwe Isaka.
Watoto hao wanatembea kwa ukakamavu wakirusha mguu namna hiyo, tayari kwa kutoa salamu kwako Mheshimiwa Rais. Na kiongozi wa gadi ya mbele hiyo ya watoto ndiye Christian Antonio. Wanatupa mguu namna hiyo, safi kabisa kwa ukakamavu. Hawa ndio walinzi wa taifa letu la baadaye.
Jana unajua
Gadi ya nyuma ya watoto wa kike na wenyewe wakiwa 50 inaongozwa na Matilda Dioscor. Safi kabisa. Huyo wa mbele anayeongoza gadi ya watoto wa kike ni Matilda Dioscor. Safi kabisa. Watoto hawa wakiwa wanaandaliwa, wanapewa uzalendo na kujengewa uzalendo wakiwa wangali wadogo. Mheshimiwa Rais, tunaomba uketi. Na onesho litakalofuata sasa ni onesho la mavazi mbalimbali ya polisi tangu kuanzishwa kwa jeshi la polisi. Na onesho hili litasimuliwa na mkaguzi msaidizi wa polisi Paulo Sasawata. Karibu mheshimiwa.
Nenda wapi hapa?
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, wanaokuja sasa ni askari ambao wamevaa mavazi tofauti tangu wakati wa ukoloni hadi sasa, kama wanavyoonekana katika muonekano huo. Wakati wa ukoloni walikuwa wanavaa mavazi ya aina hiyo. Kila kikundi kina jinsi ambavyo kilikuwa kinapitia, kipindi kikiisha kinakuja kingine mpaka kinavyofuata ambavyo mavazi yanavaliwa kwa askari polisi wa jeshi la polisi kwa sasa. Kikundi cha kwanza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ni askari polisi wakati wa ukoloni. Au askari walikuwa wanavaa kaptula ya kaki, mashati ya kaki na zilizo parts nyeusi kwa ajili ya kuzuia mfupa wa mguu usiumie, lakini chini walikuwa hawavai viatu, walikuwa na ukakamavu kabisa, isipokuwa kutambua kwamba huyu ni nani. Kiongozi wao anavaa tofauti, anavaa viatu na cross belt anayeongoza wenzake. Baadaye sasa wakafanya maboresho kwamba sasa waanze kuvaa viatu, lakini kiongozi wao wakaendelea kuvaa vazi kama lile la mwanzo, lakini tofauti yake na hiyo alama ya mguuni nyekundu, lakini wala na soksi. Hata hawa vile vile wa kaptula nyeupe na mashati meupe ni enzi za ukoloni, isipokuwa kiongozi wao anavaa hiyo parts yenye alama nyeupe. Ndivyo ilivyokuwa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 64, ambayo sasa tunaadhimisha miaka 60 ya Jeshi la Polisi Tanzania, vazi lilikuwa kama kikundi cha tatu kilivyo. Walianza kuvaa suruali takron kaki na shati takron kaki, kofia Uhuru cape na buti nyeusi. Hao askari wa polisi walikuwa wa jinsia zote. Kwa sasa askari wa Field Force wote wanavaa kofia nyekundu, vibaka vyekundu, uniform jango green na mkanda kiunoni wa uniform hiyo. Huku nyuma kuna askari kama sita hawajachomekea mashati, Haya ni mashati ya maboresho sasa ndio uniform inayovaliwa kwa sasa.
Rekodi ni maumbo hizi.
Hao WP askari wa kike wa sketi ndefu kabisa, mwanzo waliajiriwa kwa minajili ya kufanya kazi za masekretari, ndio maana sketi zao ni ndefu.
Hawa watoto watu wazima, mbona sielewi?
Baadaye kafanywa maboresho, wakaanza kuvaa sketi za kawaida ili wakafanya kazi zingine za doria, ukamataji na kazi zingine kwa ajili ya muonekano wao mzuri. Kwa sasa askari polisi wa kike, kwa sababu ya mazingira yaliyopo ya kazi ngumu kidogo, askari wa kike wanavaa suruali, mashati meupe au blauzi, kofia bareti nyeusi na mikoba kwa ajili ya kutunzia vitu muhimu wakati wote wa utendaji wa kazi yao. Hivyo ndivyo ambavyo